CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Hivi vitoto vichanga ambavyo vinafariki, inawezekana sio vyote ambavyo kweli vimefariki, lakini tunahesabu kwamba vimefariki kwa sababu tu ule ujuzi na utaalamu wa kuweza kuresuscitate, kumrudisha katika uhai wake, wengi wetu hatuna hiyo taaluma. Kwa mifano hii ambayo nimeitoa, kuna watoto ambao unaweza ukawaresuscitate kwa muda mrefu kabisa na kurudisha maisha yao. Tunapaswa kujua tu ni kitu gani ambacho kimesababisha ule moyo usite, kuweza kuitatua na yule kile kichanga kiweze kurudi katika maisha yake. Sasa nimeona niseme haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuonesha umuhimu wa kushiriki kikamilifu kwenye mafunzo haya na hatimaye tuweze kujenga uwezo na taaluma kwa wengi wetu ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu zetu.
Ni techniques namna gani utaweza kusave life ya mtu. Tena from there akatoka kama machela tena akapelekwa huko mbele, lakini kwanza pale alikuwa ndo anatutoka anakufa, jicho lote lishabadilika, jicho hili la kawaida limeingia ndani, kumekuja rangi nyingine hapa juu. It means alikuwa yumo katika safari, lakini jamaa kapata kampiga piga makofi, kaona kamuokoa. Kwa hivyo haya mambo bwana, tusidharau hata kidogo. Point ndogo unaweza ukasave maisha ya mtu. Kwa hivyo mmepata fursa adhimu leo kuja hapa, kuja kwa mafunzo haya, na naamini mkitoka hapo mtapata kufanyia kazi na mtaweza kuweza kusave life za watu. Na from today call yourself, mimi I'm life saver. Na training hii ya kwanza ikija ya pili, hata wewe shiriki all trainings, itakusaidia sana na itasaidia sana katika jamii zetu. Mkurugenzi wetu mtendaji Dr. Tatizo Wani hapa ameeleza, amefafanua kwa kutosha kwa namna gani taasisi hii inafanikiwa katika masuala ya utoaji wa huduma za afya katika maradhi ya moyo. Serikali yetu imejitolea kukuza ushirikiano na kugawana rasilimali ili kuweza zaidi juhudi za utafiti, kinga na matibabu katika uwanja huu. Kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika kuboresha mazingira ya sekta ya afya na utalii katika visiwa vyetu. Basi mimi ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yatajenga na yataimarisha ushirikiano mzuri kati ya taasisi ya JKCI na taasisi nyingine ama shirika moja au benki nyingine katika kuboresha mustakabali mzuri wa utoaji huduma za dharura za afya za kwa watalii wenyeji na wageni wengine wanaokuja nchini. Kama mnavyojua kwamba tuna ongezeko kubwa la watalii na ndio neema yenyewe hiyo. Watalii ambao kwa sasa hivi washakuja ni zaidi ya 700,000. Tunatarajia mwaka huu watafika zaidi ya 800,000 na ifikapo 2027 tutakuwa tunahesabu watalii zaidi ya milioni 1 hapa Zanzibar. Ongezeko hili la watalii linatokana na mambo mengi, sababu nyingi sana, sio tu ujenzi wa mahoteli na ongezeko kwa vitanda na huduma za baharini, lakini vile vile ipo haja ya kuona kwamba tunaimarisha huduma zetu za afya. Watalii wataongezeka wengi zaidi kuja kwetu wakiona kwamba anapopata matatizo yote ya kiafya anapata huduma stahiki na stahili kwa wakati na nzuri. Kwa hivyo ili kufikia huko, tunahitaji kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anayo elimu hii ya afya kuanzia chini kwenye community mpaka huko juu. Si daktari peke yake tu aweza akasave maisha ya mtu, hata wewe unaweza kufanya hivyo. Unanitazama hapo unasinzia sinzia, wewe pia unaweza kuweza kusave maisha ya Mtalii au mwananchi. Kwa hivyo usipuuze, kaa very smart hapa, chukua maneno, chukua mawazo, una swala uliza, na hili liendelee, isiwe leo ndio mwanzo na mwisho.